Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kwa mara nyingine tena kujiunga nasi kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now. Ni kipindi ambacho kinakuwa kina vibe, kina nafasi kubwa, lakini pia kinaleta mchangamano katika tafrani ya mji wetu wa Uvira, hasa katika sekta ya music. E bwana, kwa mara nyingine tena tuingia katika mjengo wako kama tunavyokuwa na kitu kikubwa kama unavyodhani, sijawahi kuwa na kitu kibaya wala kitu kibovu. Hichi bwana inaitwa funika bovu, weka mbali na watoto. Today Now tupo mjengoni katika mjengo wa MWK TV. Kwa hiyo nakuomba tu katika stories na tunazipiga hapa kwenye Today Now, tafuta tu mpango mzima, chekecha, tafuta bando kama kawaida, aenda kwa Mangi pale kupatie MB, alafu ingie moja kwa moja kwenye MWK, utakuta stories hapa ambazo tunazipiga, na usikose kabisa kusubscribe, lakini pia kucomment, lakini pia bwana uwe wa kwanza kabisa kupata notification ukipiga tu kile kikengele pale cha notification, ili utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Na leo tumetembelewa na mtu mkali sana ambaye tuliona haina budi kushindwa kumpokea, tukaona kabisa hii itakuwa good opportunity tuwe naye kwa Today Now. Kitu cha kwanza tu lazima ukijue, naitwa Eric Nelson ambaye nipo mjengoni, lakini pia kama nilivyokuambia niko na mgeni ambaye tayari nipo naye, tutakwenda kuwakilisha Today Now kwa mambo mengi sana, mastori ambayo ulikuwa hauyafahamu. E bwana, anaitwa nani? Anaitwa Mr. Brackson.
Say my name Brackson Mukadabra.
Brackson, karibu sana mzee.
Mukadabra. Asante sana bro.
Oya, unamwona huyo hapa anaitwa Brackson Mukadabra, mzee wa motivation.
Yeah.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikaanza nacho hapa, naona kabisa kwamba kibaridi leo kilikuwepo, au sio?
Sana.
Nikupimie kwanza kahawa. Unakunywaga tangawizi au ya sukari bure?
Yote tu.
Yote kunywa, au sio? Mimi nakuwekea hii hapa. Nakuwekea hii yako hii hapa.
Na nitaikunya.
And then na mimi najiwekea yangu hii hapa ili twende sawa kabisa.
Tangawizi mama.
Mjomba, karibu sana. Asante sana.
Ni safi.
Kikubwa zaidi bwana, kilichofanya mimi na wewe tuonane hapa na kilichofanya kabisa nikubali wito wako, it because nimeona wewe ni msanii ambaye uko very different.
Yeah.
Kabla sijagusa udifferent wako uko wapi, nataka nijue Mukadabra motivation. Siku hizi watu wanakuita motivation, lakini pia unaitwa Brackson.
Yeah.
Ndo nini Brackson Mukadabra? Tuambie ndo nini?
Brackson ni jina zangu tu, ni jina langu kwanza ambalo ilikuwa ni shangazi yangu alinipa Brackson.
Okay. Okay. Ndio.
Ila Mukadabra niliweza kuchanga jina zangu zote nikazitia kama vile Mukadabra, yani jina zote zangu zote zote nikaziweka Mukadabra zote.
Zote ndio zinaenea kwenye Mukadabra. Ko ile mu ndo nini sasa?
Ina jina Mujande
Mujande ka da bra.
Kasira David Brackson.
Acha.
Yeah. Yani ni mimi.
Asante sana. Okay, tukirudi moja kwa moja kwenye private life yako na katika swala zima la music kwenye familia yako, unahisi wangapi ambao walikusupport katika sekta ya music na wangapi ambao hawakukusupport mpaka muda huu tunaozungumza?
Yeah. Swali nzuri sana.
Ndio.
Nikitizama kwenye private life yangu nyumbani, nikiangalia, nikirudi kwanza zamani, nilianza music ningali mtoto, nilikuwa niko mu 5e primaire.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio ni compose na compose naandika. Nikamwambia mzazi wangu wa mwanaume, naambia baba, nataka niende studio.
Ndio.
Baba akaniambia subiria muda wako bado. Aliniambia muda bado. Mimi nikajua gisi muda bado, yani nitaendelea na kukazana na kuandika na kujitayarisha ili muda ufike.
Ndio.
Ni hapo ndipo mzazi angenikataza, ila nikaendelea. Nikafika mwaka 2015, hapo ndipo nilienda studio ya kwanza.
Okay.
Nikajilipia mwenyewe, nikaingia studio, sikuuliza tena mzazi.
Okay.
Hapo nikaingia mwenyewe nikaimba. Mzazi akaniambia, nyimbo nzuri.
Okay.
Nikasema, anasema nyimbo nzuri, yani nitaendelea tu.
Okay.
Nikaendelea, nikaendelea. Ila wakati ilifika muda mmoja nikaanza kujiweka sana kwenye music. Akaniambia sitaki music. Mzazi wa mwanaume, sitaki.
Ndio.
Ambia baba kwa nini? Akasema sitaki. Alafu nikakuja elewa nyuma kwamba baba anataka kabisa mimi nisome.
Okay.
Akaniambia kitu moja, David, kwa sababu yeye ananiita David. Akaniambia David, napenda usome kwa sababu music iko pale.
Ndio.
Ukisoma, alikuwa anatumia neno music ni atu ya kuongezea masomo ambayo unayo.
Ndio. Ndio.
Una masomo lakini una kipaji pia.
Ndio.
Nikamsikia baba nikasema okay, nitafuatilia hiyo shauri. Ni hivyo wakati nilienda sasa kusoma Bujumbura, ni hapo nikawaka tena sana. Akasema huyu mtoto hatasoma. Kweli clip ya kwanza, video ya kwanza wakati tumeiachia nilikuwa kifua wazi kwenye piscine na mademu tu.
Muuni.
Yaani baba akatizama video akaona wakati ya vesi yangu niko kitandani na demu tu huku.
Ndio. Sema basi.
Akasema mtoto anaharibika,
Mtoto wangu basi tunakwenda kumpoteza.
tunampoteza. Ni hapo nikaendelea nikamwambia tu baba, baba tulia, nitakuonesha.
Ndio.
Ni hivyo nilisoma, sikutokaka na hizi ma deuxième session banazoea sema, ilikuwa tu ni distinction, distinction. Na ni hivyo kisi nikamaliza mpaka hizo miaka 3 nikazimaliza vizuri. Na kwangu mimi ni najisikia fier sana, yani niko najivunia sana hilo swali kwa sababu nilionyesha mzazi kama unawaza kama mtoto ataharibika, lakini mtoto naye anajua kama hawezi kukosea kwa sababu anakupenda kwanza na anakuheshimu, na ni hiyo heshima na kumsikiliza mzazi ndio maana ilinisaidia tena mimi kuweza mambo ya shule na music nikarudi.
Ndio. Unajivunia sana hiyo. Kwa kipindi hicho ambacho unapambana na music ukiwa Burundi na ukiendelea kupata, yani ukitoa music video anaona hivyo, mwisho wa siku anakuja kuona Max ndo amepiga.
Yeah.
Labda kitu gani alichokuwa nakwambia uendelee nacho na au na kitu kingine alichokuwa nakwambia uache? Sasa vilikuwa vitu gani?
Alikuwa ananiambia tu muda wako, aliniuliza kitu moja, muda wako unautumia aje? Ni aje? Unapangilia aje muda wako? Nikamwambia baba, Monday to Friday ni school, yani niko university tu, lakini weekend ni music tu.
Ndio.
Nilimwambia ukweli, akasema ni hivyo. Nikamwambia ndio. Yani siku 5 ni za university, nasoma najifunza, lakini weekend samedi dimanche, hapo ni music, ndatunga, tunaenda studio, program zetu zote ni naziombaka tu hizo siku mbili.
Okay.
Hata mimi nilikuwa nimeshapendelea hii kipindi ya mimi na wewe ipite ndo weekend, kwa sababu kwa sasa ninatumika.
Ndio.
Kwa sasa naacha job, nimeomba tu ruhusa na nimeomba ruhusa kwenye job moja, nikasema nitarudi, naenda kwenye job lingine, sababu napenda music.
Unaacha job unakuja kwenye job. Ndio. Ndio. Okay.
Music ni ndani ya damu yangu, ndasema hivyo.
Kwa kipindi hicho ambacho baba alikuwa anakupiga vita kwamba uendelee kusoma, soma ndo hivi, mama ndo alikuwa anaonyesha kidogo support yake katika music yako.
Yani nitasema kwamba fans wangu wa kwanza ni mama yangu mzazi. Yeye ndio fan, yani yeye ndio shabiki wa kwanza wa music yangu, ni mama yangu mzazi. Sababu nafanyaga nikitoa music, yeye ni wa kwanza kuniuliza imepitaje, nionyeshe linki, nitumie nione, nitalike. Yeah, unaona? Yani yeye ndio fans wangu wa kwanza.
Ndio. Safi sana Brackson. Okay, hata tuingie basi moja kwa moja kwenye diversa ya maisha yako moja kwa moja.
Yeah.
Tukizungumza kuhusu diversa ya maisha yako, it means nataka nijue jinsi ulivyo, hisia zako, lakini pia uhalisia wako jinsi ulivyo. Brackson, mara nyingi unaona tabia kupokea simu mida gani?
Yeah. Kupokea simu sijui nitakwambiaje, inafatana na mtu gani anakupigia kwanza, kwa sababu na kama nina mpangilio na mtu tampokea hata iwe muda fulani, kwa sababu nina mpango naye.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Ila kama nipo busy kwenye kazi, si lazima nipokee simu, nitakuwa busy, nitamuita hata baadaye.
Okay. Msanii gani katika jiji la Uvira unayemchukiaga ambaye humpendaji hata kidogo?
Uvira sina hata msanii ambayo simpendi, ila nasikia kuna wamoja wanaimba matope, nasikia wimbo nasema huyu ni msanii ama ni nani? Unasikia music lakini sijajua jina lake. Siku nitajua jina nitakwambia kwenye kipindi.
Safi sana. Kwenye wallet yako unapendelea sana kutembea na kiasi gani cha pesa?
Cha pesa napendaga nikitembea nisikosi hata $5 mfukoni.
Okay. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nakuwaka na uoga. Unaona wakati nachukua gari ya mzee wangu, kwa sababu mimi sina gari, nachukua gari yake, napendaga nisikosi hata hiyo $5 mfukoni, kwa sababu kuna mapan bete njiani, huko njiani unasikia essence inaisha
Ndio.
au pneu inapasuka, inatoboka. Hapo ni hivyo.
Brackson, kwenye rangi zote unazijua wewe unapendaga rangi gani?
Napenda rangi ya red, yani rouge.
Red. Okay.
Napenda rouge.
Na anaweza kuwa nani kwenye simu yako ambayo unaweza kuta miss call yake na usimpigie, na nani ambaye unaweza kuta miss call yake na ukampigia kwa muda ule ule ambaye amekupigia?
Ambaye wa kwanza ni mzazi wangu.
Okay.
Ule nikikuta tu miss call ya lazima nimpigie hapo hapo.
Okay.
Yani mzazi afu girlfriend wangu.
Okay. Na una tusi gani ambalo ukilitukana unakasirika sana?
Kwa sababu mimi sizoei kutusi mtu. Kwa sababu najua kwamba dunia ni kiviringo. Nikikutusi yani nijichunge, kwa sababu kuna mtu atanitusi hilo hilo. Tusi ambalo ndatusi mtu watanitusi siku nyingine.
Na neno gani ukiambiwa unacheka sana?
Unasikia kama vile unasema nacheka. Yaani neno la kucheka inafatana na mtu gani ananiambia hilo neno. Ya, ni hivyo tu.
Okay.
Kuna neno ambalo wewe unaweza ukaniambia sitacheka, lakini mwingine akiniambia nitacheka.
Okay.
Na ni hivyo.
Swali la mwisho in not special kwa maisha yako kwa sasa. Demu yupi wa Uvira ambaye unaweza ukakuta anakuambia nakupenda na ukamkubali, na demu yupi ambaye akikwambia nakupenda unamkataa?
Uvira.
Ndio.
Uvira siwezi nikasema kwamba kuna demu ambaye ninaweza nikafanya hivyo, kwa sababu hawezi kujua maisha vile inakuaga. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nasema stop, siwezi nikapendana tena na mwanamke wa Uvira zamani, ila wakati nilirudi nyumbani nikajikuta napenda mtu wa Uvira tena, kwa sababu ni nyumbani, nikajikuta tena ndo mwenyewe napenda kwa sasa na mpenzi wa Uvira.
Okay. Safi sana.
Yeah, ni hivyo.
Mawili yamebaki. Unapenda sana kula chakula gani?
Chakula yangu ambayo napenda sana.
Chakula chako unachopenda.
Usinicheki. Mimi napenda chakula ambayo imenikomalisha mimi kwenye university.
Ndio.
Wali maharage. Hiyo ni wali ambayo mimi hiyo ni chakula changu ambayo napenda mimi.
Okay.
Siwezi nikafika hapa nasema napenda hiki. Hiyo ndio chakula ambacho napenda sana.
Okay.
Kutoka hiyo ndio napenda hii mafrite, hamburger, vile tu.
Okay.
Yeah.
Na mara nyingi unapokuwa na mpenzi wako unapendaga kuambia neno gani kisha ufurahi?
Kama ni mpenzi wangu, kuna siangalii neno gani ataongea, kwa sababu nikiwa tu naye nitajisikia niko sawa. Nikimshika tu mkono nitajisikia niko sawa. Yaani hata asisemi neno nitakuwa niko sawa.
Okay.
Na
Na wakati unatongoza demu, neno gani ambalo unapendaga kuambia ili ufurahi?
nafurahi.
Ndio. Ili wewe ufurahi.
Ambayo ili mimi nifurahi.
Ndio.
Neno ambalo demu akiniambia.
Ndio.
Demu mimi sioni.
Wakati unatongoza demu, neno gani ambalo unaweza penda kujibia ili ufurahi?
Kitu kwanza ambacho ningependa ujue mtangazaji, kutongoza kwa sasa mimi sitongozaki.
Ndio. Nazungumzia kuhusu no press yako. Wakati unatongoza demu, neno gani ambalo unaweza penda kujibia kisha wakati unamtongoza unaweza penda kujibia neno gani kisha wewe ufurahi?
Kufurahi.
Ndio.
Unapaswa kujua hakuna neno ambalo litaweza nifurahisha mimi kama natongoza. Nikwambie kwa nini?
Ndio.
Sitaki jua kama ananipenda kitu hicho, kwa sababu neno ataniambia anaweza akakisema kusudi anifurahishe.
Okay.
Ndio maana mimi napendaga hivi. Tunaanza uhusiano, usiniambie kama unanipenda.
Okay.
Hiyo itatokea, ni kitu ambacho kitapitikana ndani yetu na kitaamka na nitakisikia na demu atakisikia.
Okay.
Yaani ni hivyo, ya maneno ni wakati niko tayari naye, hapo ndio atasema hata kaneno kadogo katanifurahisha.
Okay. Swali la mwisho ili tumalize katika Mercy's life yako. Katika maisha ya kiangazi na maisha ya kipwa. Unapenda maisha gani? Wakati wa masika na wakati wa kipwa unapenda kipindi gani?
Hapo sasa mimi Sijajielewa kivyangu, kwa sababu wakati wa kipwa nachukia vumbi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye iko naweza sema allergique kuvumbi, kwa sababu nikipita tu kuvumbi lazima niwe na grip na mafua.
Ndio. Ndio.
Na wakati wa baridi tena sana nasikia kama ikiwa tena sana grip tena, yani mimi sijajua ni nini.
Okay.
Yani mpaka hapo mimi siwagi hata na preference sina, yani yote ni sawa.
Safi sana. After kusikia yote hayo bwana, niko na BRACKSON ambaye unaendelea kumsikiliza na tunaendelea kabisa kwenye Today Now, kitu kikubwa sana ambacho kinakuja. Labda moja moja niingie in deep katika maisha yako ya music sasa, tukiwa hapa Uvira, kwa sababu umefika Burundi ukatamba kule na wengine sasa hivi ambao uliimba nao, lakini sasa hivi ni marehemu. Umeona, rest in peace kwake yule dada.
Yes.
Lakini pia tukija kurudia hapa kwetu mjini Uvira, sasa hivi BRACKSON unaingia kwenye game ya music na tunaangalia situation, unapokelewa sana na watu wa Uvira. Kitu gani hasa ambacho umekifanya mpaka watu wa Uvira wanakupokea, hali ya kuwa ulikuwepo hapa ukatoka, lakini umerudi na watu wanakupokea vizuri, licha ya kuwa kuna wengine ambao walikuwa hapa walivyotoka walivyorudi, yani wanajaribu hata kufanya mashow lakini wapi, hawafikii. Kitu gani ulichokifanya?
Mimi ni kazi, ni kupenda kwanza, kwa sababu wakati unataka rudia kwenye game, unaangalia unasema nikirudi na kitu kibovu sitapokelewa, lakini nikirudi na kitu kikali nitapokelewa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nilijifunga nikasema lazima nifanye audio nzuri na video nzuri, ili wakati nitaonesha mashabiki kazi, nitawaonesha, nawaambia mashabiki nimefanya hivi, watakipokea.
Ndio. Ndio.
Na ni shukrani kwangu sana kwa mafanzi wa Uvira wa music, kwa sababu mimi naona kama walipokea vizuri music yangu, na mimi ni furaha sana, nawashukuru sana.
Ndio. Okay. Safi sana. Sasa hivi uko kwenye game la muziki, na tukichukua kwa mwaka huu na miaka mingine ambayo umefanya kazi, sasa hivi na almost miaka mingapi? Ndio.
Hata miaka 10,
Miaka 10 katika game ya.
hata miaka 10.
Okay. Safi sana. Baada ya kwenda kumaliza shule umerudi hapa. Kitu gani ambacho kimekuingia mpaka ukaamua tena kurudi kwenye muziki? Hali ya kuwa umefanya muziki hapa, ukaona mema na ukaona mazuri. Ukaenda kusoma kule, ukaendelea na muziki. Ulivyorudi hapa, kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukaingia kwenye muziki kuliko kufuatilia kile ulichokisomea na mambo mengine?
Kwanza unaposema sikufuatia kile nilichokisomea, nakifuatia kwa sababu kazi ambayo ninafanya inagusa kidogo vitu ambavyo nimesomea, na hata music ambayo ninafanya inagusa kitu ambacho nimesomea, kwa sababu music ni kufanya kitu ambacho kitaenda mataifa yote.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana wakati nilisoma Relation Internationale, yani kufanya kitu ambacho kitaenda, kitaunga, yani kupitia music yako watu wengi watajikuta hapo.
Ndio.
Ndio maana ulisikia music yangu nazoea sana kuweka Kifaransa, Kiingereza, Kiswahili, kwa sababu Mswahili akisikia anajua Kiswahili, Mfaransa akisikia anajikuta, na Mngereza hivyo hivyo. Yani ni hivyo.
Safi sana. Na tuingie moja kwa moja kwenye ngoma yako ambayo inaitwa Motivation. Ni ngoma ambayo inatamba sana na inapigwa sana kwenye media zote hapa Uvira. Lakini pia tumesha kuona kwenye vipindi tofauti tofauti vya ma medias kwa ajili tu ya ngoma yako hiyo Motivation. Kwa nini uwe katika swala hilo hali ya kuwa wewe ndo kwanza umeanza, lakini ngoma yako ilivyokuja kutoka imepokelewa vizuri sana kwa watu wa Uvira? Je, ni kwa sababu wewe ni msanii ulikuwepo wa zamani hapa ndio maana watu wamekupokea, au kwa sababu ngoma iko vizuri ndio maana watu wameipokea?
Ni kwa sababu ngoma kwanza ni nzuri, kwa sababu hata mimi wakinisikilizisha ngoma mbaya sitakipokea, ila ikiwa nzuri nitapenda kufahamu vizuri nani aliimba.
Ndio. Okay.
Nikisikia hata barabarani nasikia wimbo ambayo inanivutia, nafanyaga nachukua simu yangu na record, ama nitaingia kwenye Shazam, naweka Shazam inanionyesha mwenye aliimba.
Ndio. Okay.
Yani ni hivyo, ilikuwa nzuri ndio maana walipokea.
Kwa huo uzuri wa nyimbo yako unauona wewe au ni wasikilizaji na mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri ndio wanaona mziki wako ni mzuri?
Ya kitu ambacho nitaongelea hapo, uzuri nimeuona kwanza mimi, kwa sababu ni mimi ndiye nilikaa mwenyewe nikawaza, nikatunga melody na nikaenda studio, kwa sababu yote hapo nilitunga mwenyewe yote.
Ndio. Okay. Okay.
Na hata hivyo ukipenda naweza nikakupigia hapa, yote nimeifanya mwenyewe.
Ndio. Kabla sija kuruhusu nipigie a motivation, ningeomba kwanza uniambie wakati unatoka Burundi ulipofika hapa, kile ambacho kimekupatia hamu ukaingia kwenye game. Vipi game kwanza umelikuta limelala au limechangamka?
Game nimelikuta linachangamka, kwa sababu wakati nilitoka Uva niliacha game iko ni edition na radio tu, ila wakati nilirudi na wakati nilikuwa Bujumbura nikaona kwamba tunasirimuka Uvira, tunasirimuka msense gani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwa sasa YouTube tupo, Instagram tupo, yani Play Store tuko, kwa sababu ma Play Store tuna applications moja za ma audio, Audiomack na Boomplay tuko.
Ndio. Ndio.
Nikaona Uvira nako tuko, kasema acha niendelee game ya Uvira kwa sababu nilitoka watu wengi walikuwa wanaanza jua kama mimi niko tu wa Burundi, siko Uvira, siko Mkongomani.
Ndio.
Nikasema niko napoteza sana huko, thamani ambayo wangenipa nyumbani sio ndio yenyewe wananipa huko.
Ndio.
Acha nirudi ni tafute thamani langu nyumbani.
Ndio.
Ndio hivyo, ndio maana niko hapa.
Hasa mpaka sasa hivi Motivation ni moja kati ya ngoma inafanya vizuri. Eh bwana, niko na yeye ambaye anaitwa Brackson Mukadabra. Nataka nikuonyeshe kama mara ngapi yeye ana uwezo wa kuimba motivation live hapa tukiwa hapa.
Yeah.
Nataka nione. Nataka unifanyie motivation live hapa, uimbe mwanzo mwisho ili nikusikilize.
Hey.
Umeona? Kwa kama unakubali mziki mzuri, niko na Mukadabra hapa ambaye anataka tuimbie motivation kama kawaida.
Mwanzo mwisho.
Eh bwana, twende kazi.
Baby, acha leo nimshukuru Mungu kwa kukuweka kwenye njia yangu. We mganga umeshatibu moyo wangu. Oh darling, wewe ndo nyota yangu siku wamulikia, na mwezi wangu siku naniangazia. I need you. I'm so happy to have you in my life. Please don't ever leave. I'm falling in love. Penzi ya kale tayari imeshakwisha, we unanifaa, we unanifaa, my baby boo. You are my motivation, baby, you are my motivation. Tu es ma motivation, bébé, tu es ma motivation, ma motivation. Wendo unanifaa, unanifaa, sitaki mwengine. Wendo unanifaa, sitaki mwengine, only you. Nikisema hivi utanisikia, nikitaka hiki utanipatia, niende wapi tena? Ninapolala unaniamsha, nikichoka unanipumzisha, stress zote kwako zinakwisha. My baby, I'm so happy to have you in my life. Please don't ever leave. I'm falling in love. Penzi ya kale tayari imeshakwisha, we unanifaa, we unanifaa, my baby boo. You are my motivation, baby, you are my motivation. Tu es ma motivation, bébé, tu es ma Motivation, ma motivation.
Wendona.
Niimbie kwanza kadogo.
Hatari sana.
Ya, yani ni hivyo.
Bwana, nakubali sana.
Yani ni hivyo.
Nakubali sana. Bwana, kama wewe ukikosa yani kufuatilia interview kwa huyu mwamba ambaye unamuona inaitwa Motivation, ni moja kati ya safari kubwa. Kama ulivyosikia kabisa ameimba live hapa na hii ngoma yenyewe inaitwa Motivation. Ingia tu kwenye YouTube utaikuta iko pale. Unaonyeshwa na video kila kitu iko.
Yeah.
Baba, ubunifu wa kupiga gitaa umepata wapi?
Yani ni hivyo.
Hem, tuambie. Maana nasikiliza kana kwamba uko studio, sio kama works vile au piano mix ndio unatengeneza beat.
Aha. Ah. Hiyo ni Bedi Best. Bedi Best from Buja. Kwanza nimependa kwanza kujibu kwenye lile swali la nimejuaje.
Ndio, lazima ujibu.
Nimesikia gita nikitizama vizuri, mimi ni Mkristo.
Ndio.
Mimi ni Mkristo na niko Mkatoliki na kuna group ambalo la sala kwenye Wakatoliki inaitwa Neocatechumenal.
Ndio. Ndio.
Hiyo group ndiyo ndani ambapo nilijifunza kupiga gita na nilijifunza gita, nilikuwa bado sijazoea hiyo group.
Ndio.
Kuna mtu tu alikuwa ndani, kwa sababu kwanza nimezaliwa ndani ya group, ila nilikuwa bado sijakuwa ndani sana.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa ndani alinichorea tu, anachora manoti, anachora, nikishaambia kijana, mimi sina muda, we kamata, we chukua gita na manoti hizi kwenye pepa, jifunze mwenyewe.
Ndio.
Ndipo hapo nianza jifunza hiyo hiyo wakati niko kwenye primary, 5e primaire. Ni hapo ndipo nilikuwa najifunza.
Baba, chukua hii hapa. Nakukubali sana. Wewe ni noma.
Yeah.
Yaani ni noma kwa hii hapo ulichokifanya umenishangaza sana.
Na ni hivyo.
Kwa mtu ana uwezo kumbe wa kupiga gita na akaimba nyimbo yake bila shida.
Yeah.
Bwana, labda tukizungumza kwa swala zima la motivation. Huu ubunifu umeupata wapi? Labda kuna demo ambaye upo naye ambaye amekusababisha mpaka kutengeneza nyimbo hii. Nani ambaye amekupatia idea ya kutengeneza motivation?
Motivation ni wimbo ambao niliutunga nipo single.
Ndio.
Ila nilisema hivi, huu wimbo na utunga ili wakati nitakuwa na mtu, ni huyo mtu ndiye itakuwa motivation yangu.
Ndio.
Atakuwa amenimotivate yani. Ndio maana nikaona nitunge wimbo. Yani nilitunga motivation kama vile wanasema, unaona kwenye philosophy kuna loi de l'attraction.
Okay.
Una attire, unavutia kitu ambacho hakijakufikia.
Ndio.
Nikasema hii wimbo ndaimba kama kuvutia kitu ambacho sina, ila na wakati nitaitoa yule mtu nitakuwa niko naye.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nikatunga wimbo na sina mtu, nikaingia ndani ya wimbo kama nina yule mtu.
Ndio. Ndio.
Nikasema huyu mtu namvutia ambaye Mungu amenipa. Unaona? Na ndio maana nikajitia nikasema kweli hata pesa ni hivyo.
Kwa sababu nasikia ndani unamsifia motivation wako, sijui mambo gani.
Ukiivutia unaweza ivutia. So unaona? Yeah, na ni kweli ni hiyo.
Ni hatari sana.
Ni hiyo.
Ila tumeona video imetoka na sasa hivi inafanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah.
Video umeifanyia hapa, umeenda kuifanyia Burundi.
Nimefanyia Bujumbura na Laundry SB.
Okay. Safi sana. Okay, kitu kikubwa ambacho nataka nikijue katika video ambayo ulikwenda kuishuti Burundi. Katika ile video kitu gani ambacho umekipenda hasa kwenye malocation, lakini pia tukirudi kwenye audio, kitu gani ambacho kimekufurahisha katika audio hasa kwenye mistari ambayo umeimba?
Ya, kwenye video nitaweza kusema kwamba video nzima imenifurahisha na nimependa, nimekuwa satisfied.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msanse gani? Kwa sababu nikitizama dhamani, kwa sababu mimi sipendagi kuiga mtu, napendaga nijiige mimi.
Ndio. Ndio.
Nasema jana nilifanya kitu gani na leo nitafanya kitu gani, kwa sababu hapana kupenda kufanya kitu kama yeye.
Ndio. Ndio.
Usifanye kitu kama yeye, fanya kitu kama wewe, uji surpasse.
Mwenyewe.
Yani nilifanya clip zamani nzuri, kwa nini hapa nisifanye tena nzuri zaidi ya hiyo ambayo nilifanya?
Ndio. Ndio.
Ni hivyo ndio kisi mimi nazoea kutembea.
Okay.
Na ndio maana nikasema nimezoea sana director mmoja tu.
Ndio.
Nikasema kwa nini nisichange kwanza director, niangalie kama kuna changement moja ambayo itaonekana.
Ndio.
Ndio maana nilifanya hivyo. Kwangu mimi
Okay.
nilifanya kitu cha maana sana.
Ndio.
Yeah, ni hivyo.
Safi sana. Na labda kwenda kumalizia interview yetu.
Na audio
Ndio, lazima tuambie na audio.
Na audio nilipenda hapo kuwa I'm so happy to have you in my life, please don't ever leave. Kwa nini napenda hapo? Kwa sababu niliwaambia kwamba niliandika hiyo wimbo na sina bado na sina hiyo mtu.
Ndio.
Ndio maana nikaandika nimefurahi kuwa nawe maishani mwangu.
Okay.
Please usiniache.
Safi sana. Bwana, naona kabisa kwamba tunafika mwisho kabisa wa kikao chetu, lakini ningekupatia nafasi kidogo ya kuweza kushare na mafanzi wako ambao wanakusikiliza, ambao wanakufuata na ambao wanakupenda sasa hivi na wanakuwa watu wako.
Ndio. Ulitaka niwaongelee kuhusu?
Unaweza ukapenda ushare nao kitu cha mwisho chochote kile ambacho ukashare nao ili tumalize moja kwa moja kikao chetu.
Ndio, ningependa tu kuwaomba kitu moja. Ningewaomba muendelee kusapoti sanaa yetu, music yetu ya Uvira, kwa sababu hatuwezi endelea sisi wenyewe bila ninyi mafans. Na hivi narudi tena kwenye game yetu ya Uvira. Ningependelea support yenu, naiomba sana, nahitaji sana kupitia machannel yangu, kwenye page yangu ya Facebook, andika BRACKSON, like pale, utafuatilia actuality zangu, na kwenye Instagram andika BRACKSON Official, na kwenye channel yangu ya YouTube andika tu BRACKSON or Mukadabra, utanipata hapo. Ndio, ni hapo.
Asante sana Bwana BRACKSON. Mimi nasema kwanza kwa nafasi yangu nashukuru sana kuwa na wewe leo kwa sababu I just my happy and my favorite to be with my artist, kwa sababu wewe uko my favorite artist na ndio maana nimejisikia proud kuwa na wewe hapa. Lakini pia kuchagua Mwana Weka ya kuwa TV ambao umeona uje kutangaza kazi zako ni kitu ambacho tumekipenda sana. Hivyo kwa muda wote ambao tunaweza tukakuhitaji usikose kukubali wito wetu na uwepo hapa.
Yeah.
Asante sana bro.
Asante pia.
Asante sana. Bwana, tunafika mwisho. Tulikuwa naye Mukadabra BRACKSON ambaye tulikuwa naye katika kipindi chetu hiki kizuri cha Today Now, moja kati ya kipindi ambacho kina vibe, kina nafasi kubwa kufanya wewe kama hujijui basi sogelea hapa katika mijengo ya watu wazima, utakuta kila kitu kiko hapa bwana. Lakini pia kutaka kupata mzigo au kupata mambo yetu mengine ambayo tunakuwa tunafanya katika TV Mwanaweka, usikose kabisa kutembelea channel yetu ya Mwanaweka TV. Alafu kitu cha kufanya tu, fuatilia video hii ambayo tumekwenda na Mr. Mukadabra mwanzo mwisho, ili usubscribe, ucomment, lakini pia usikose kabisa kushare na watu wengine wapate kuona uondo ambao umesikika huko ndani, kumpigwa magita huko ndani, kumepigwa kabisa magita ile ile. Lakini pia bwana, usikose kabisa kugusa kile kikengele kile kibata ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification kila tunaporusha kitu chetu. Mimi niite mkali wako Eric Nelson, professor ambaye ulikuwa nami. Sina mengine bwana, kutakia tu kabisa ufuatiliaji wewe, lakini pia na mtazamo mwema. Usikose kabisa kukutana na mimi kipindi kingine kijacho kiitwacho Today Now. Ciao.